إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku ambayo watoto wetu au ndugu zetu wanafanya mitihani katika masomo yao, mitihani ya mwisho wa mwaka, na wengine wanajitayarisha kwa ajili ya mitihani hiyo na wachache wamemaliza. Sasa ni vyema basi tukawakumbusha wao na tukajikumbusha sisi wajibu wetu katika kipindi kama hichi ambacho tunakwenda nacho. Walana ma'a al-ikhtibarat hadhihi alwaqafat, na sisi kwa kuzingatia hizi ikhtibarat, kwa sababu watoto ndiyo sisi, al-auladu akbaduna, kwamba watoto wetu ndiyo sehemu ya damu zetu, ndiyo maini yetu, na watoto wakifanikiwa ndiyo tumefanikiwa nasi. Kwa hiyo tunawahusia jambo la kwanza wanaojitayarisha na mitihani, alwasiyatu bitaqwa Allahi jalla wa ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawahusia kumcha Allah jalla wa ala bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kufanya na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Fafiha almakhraju min kulli karbin wa dhiq, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kwenye utatuzi na ndiko kwenye mlango wa kutokea kutokana na kila aina ya mabalaa na kila aina ya dhiki. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na atakayemcha Allah basi atamfanyia utatuzi katika shida zake. Na akasema vile vile, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na atakayemcha Allah basi atamfanyia wepesi katika mambo yake. Jambo la pili, almuhafadhatu ala salawat, wajitahidi wanaofanya mitihani na wazee pia wajitahidi katika kuwakumbusha hawa vijana kuhifadhi sala zao, wa adaiha fi awqatiha, na kuzisali katika nyakati zake, walistikthari minan nawafil, na kukithirisha ibada za sunna, hasa sala za usiku. Isiwe kwamba wanaamka usiku kwa ajili ya kusoma tu, bali waamke kwanza kwa ajili ya ibada, halafu tena ndiyo wasome. Hapo ndipo watapopata taufiki iliyokuwa ni kubwa kabisa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali, hakika ya Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Na amesema Bwana Hudhaifa radhiyallahu anhu kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun faza'a ila salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotanzwa na jambo basi hukimbilia kwenda kusali. Sasa na sisi tunapotazwa na mambo yetu, mbali na hayo mitihani, mitihani bila shaka inawatanza wanafunzi, lakini pia inawatanza na wazee, maana wanapaswa na wao kuwasaidia. Basi hakuna budi kukimbilia katika sala ili kuweza kupata utatuzi wa hili tatizo letu. Lakini pia vile vile wawe na atawakkulu ala Allah jalla wa ala, wamtegemee Allah jalla wa ala, kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, Na atamtegemea Allah, basi huyo amemtosheleza, amemtosheleza kutokana na kila aina ya matatizo ya hapa duniani na huko akhera. Na tuwatahadharishe watoto wetu na vijana wetu min al-i'timadi ala adh-dhakai wal-hifdh, kutokana na kutegemea akili zao na kuhifadhi kwao au ufahamu walionao na kuacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kusema, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ewe uliyekuwa hai na ewe unayejitegemea mwenyewe, kwa maana huna unayemtegemea, birahmatika astaghith, kwa rehma zako ninakuomba uokovu na msaada. Aslih li sha'ni kulla, nitengenezee niongozee mambo yangu yote. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, na wala usiniegemeze nikaitegemea nafsi yangu hata kwa mpwepweso mmoja wa jicho. Usinijalie nikawa ninajitegemea mwenyewe, kwa maana ikawa ninajiona mimi ndo nimejitosheleza, sikuhitaji wewe Mola wangu. Kwa hiyo haya tunapaswa tujifunze sisi, tusijitegemee wenyewe, tumtegemee Mola wetu katika mambo yetu, lakini tuwafunze watoto wetu wasitegemee akili zao na hifadhi zao, bali wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kwanza. Lakini pia tuwafundishe na tujifundishe na sisi al-ilhau fi du'a Allahi jalla wa ala, yani kupembejekea katika kumuomba Allah jalla wa ala, bitawfiqi wan najah, kuweza kupata tawfik, kuwezeshwa na mafanikio. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitakujibuni, nitakuitikieni shida zenu. Lakini pamoja na kumtegemea Allah azza wa jalla, inatakiwa iwe kuna makrunan bil akhdhi bil asbab, iambatane hiyo kumtegemea Allah azza wa jalla na kitu cha kufanya zile sababu. Pamoja na kumtegemea Allah azza wa jalla, lakini wafanye sababu. Tuwahimize katika kusoma na kufanya ijtihadi katika ilmu, kwani ilmu ndiyo ufunguo wa kila kitu. Ilmu ndiyo ufunguo wa kila kitu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoletwa jambo la kwanza alipopewa utume ameambiwa iqra, soma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Kwa hiyo jambo la kwanza katika Uislamu ni ilmu. Kwa hiyo tuwahimize watoto wetu katika kusoma kwa ijtihad ili waweze kupata mafanikio katika masomo yao. Lakini pia tuwatahadharishe watoto wetu min alghishi fil ikhtibarat, kufanya udanganyifu katika mitihani, bilittilai ala ijabati ghairi, kama vile kuangalia majawabu ya mtu mwingine, au littilai ala alasilati almusarraba, au kuangalia maswali au majibu ambayo labda yameandikwa pahala yanayoitwa vibomu na kadhalika. Haya yote hayafai na ni haramu katika Uislamu. Haifai pia kuambizana katika mitihani, maana haya pia hata kwa watu wazima pia vile vile, maana si watoto tu peke yao wanaosoma, hata watu wazima wanasoma. Kwa hiyo inatakiwa yafahamike, kwani jambo hilo sio katika kusaidiana katika wema na uchamungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu, bali inaingia katika ile kusaidiana katika uovu na uadui. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika uovu na uadui, kwani jambo hilo la kuambizana inapelekea mtu sasa kupata maksi asizostahiki na baadaye kupata cheti, na cheti hicho pengine atapewa nafasi kwa mujibu wa zile maksi alizozipata au kwa mujibu wa zile pasi alizozipasi. Kumbe hakupasi kitu, alikuwa ni ghishi tu, au ilikuwa ni kuambiwa na kudanganya na kadhalika. Kwa hiyo hatimaye kazi ile inafanywa haina viwango na kadhalika, kumbe msingi wake ni kukopia katika mitihani. Kwa hiyo hapo itakuwa sasa anaendelea kula haramu ile ambayo aliyoijengea msingi wake. Kwa hiyo jambo hilo si jambo jepesi tunavyoliangalia, bali ni jambo zito ambalo linapelekea mtu maisha yake yote kuharibika kwa haramu kwa sababu ya kufanya ghishi katika mitihani. Kwa hiyo tuwazoeshe watoto wetu wamtegemee Allah Azza wa Jalla, kisha wategemee akili zao katika kujibu maswali yale. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghasha falaysa minni, Au amesema man ghashana falaysa minna, ataitufanyia ghishi na khadaa sisi na khiana, basi huyo si katika sisi. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwakumbushe watoto wetu kwamba an yahdharu min musahabati albattalina walkusala, watahadhari kutokana na kukaa na wale wasiokuwa na kazi yoyote na watu wavivu wasiopenda kusoma. Tuwatahadharishe sana sana, bali tunatakiwa tuwahimize washikamane na wale marafiki wema ambao watakuwa wanawashajiisha na kuwahimiza katika kufanya vizuri kwenye masomo yao. Lakini pia vile vile tuwatahadharishe watoto wetu min tilka al-af'ali ad-dani'a, kutokana na vitendo vibaya. Vitendo gani hivyo? Ihanatul kutubi al-ilmiya, kudharau vitabu ambavyo vina ilmu, au kudharau mabuku na makaratasi yenye mitihani au yenye ilmu ambayo imejaa ndani yake. Waramiha fi turuqat, na kurembea rembea katika majia. Watamzikuha walabathu biha, wakati mwingine kuchana na kuyachezea watoto na kadhalika. Na wakati mwingine karatasi hizo au mabuku hayo au vitabu hivyo kama ni vya dini basi vinakuwa na aya au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo linaingia katika kudharau matukufu ya dini, na kama mtu atakuwa anafanya kwa maksudi anaweza kumtoa katika Uislamu. Kwa hiyo tuwatahadharishe, na hata kama si masomo ya dini, lakini ilmu yoyote inatakiwa itukuzwe, inatakiwa inyanyuliwe. Kwa hiyo ile kudharau, mtu akishamaliza kufanya mitihani akatupa tupa tena akarembea rembea, jambo hilo ni jambo linalokwenda kinyume na maadili ya ilmu na maadili ya Uislamu. Lakini pia tuwafundishe watoto wetu arridha biqada'i llah, kuridhia makadirio ya Allah, wataslim li amri llah, na kujisalimisha kwa amri ya Allah pale ambapo yanapotokezea matokeo. Yanapotoka matokeo, basi ikiwa wamefanikiwa, basi hiyo inatokana na kheri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake, na kama hakufanikiwa basi aridhie kwa lile lililotokezea na ajue kwamba hiyo ni kadari ya Allah. Na wazee pia wajibu wao kumpa moyo na kumhimiza zaidi ajiendeleze, na wala wasimvunje moyo, hasa baada ya kwamba ameshafanya jitihada kubwa, ndio uwezo wake ule. Kwa hiyo wasimvunje moyo, bali wanatakiwa wampe moyo ili aweze kuendelea zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ajaban li amri almu'min, ni maajabu yaliyoje kwa jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake mu'min yote yanakuwa ni khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, akipatwa na jambo lenye kufurahisha hushukuru na inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu, na akipatwa na jambo ambalo si zuri halikumpendeza basi husubiri na inakuwa ni khairi kwake yeye. Ndugu zangu Waislamu, hadhihi wasiyatun lilmuallimina walmuallimat. Lakini pia kwa upande mwingine tunawahusia walimu wa kike na wa kiume bi an yattaqullaha jalla wa ala, wamche Allah jalla wa ala, wamche Allah, wayaltazimu al-amanata, na washikamane na uaminifu, kwa sababu wao wameaminiwa. Wazee wamepeleka watoto wao pale, wamewaamini ili wawafundishe ilmu iliyokuwa ni sahihi, lakini pia wawasimamie katika kujitegemea baada ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasiwakopilishe wala wasiwafanyie mitihani iliyokuwa ni migumu sana, zaidi ya uwezo wao, kwani jambo hilo linapelekea sasa na yeye kufanyiwa ugumu katika mambo yake. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ewe Mola, yule ambaye atakayesimamia katika mambo ya umma wangu chochote, fashaqqa alaihim, ikawa akawapatisha tabu, fashukka alaihi, basi na yeye mpe tabu huyo. Kwa hiyo ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hairudi hiyo. Kwa hiyo usione kwamba hawa watoto wadogo nitawakomesha, au hata wakati mwingine atokezea katika mavyuo watu wazima, anawaambia mtaniona, mtanijua mie nani, tutaonana kwenye mitihani huko. Basi ujue kama wewe unawafanyia uzito watu, basi na wewe Mwenyezi Mungu atakufanyia uzito katika mambo yako. Kama ilivyo kwamba ukiwafanyia watu wepesi, Basi na wewe Allah anakufanyia wepesi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, warehemuni, waoneeni huruma waliopo hapa duniani, ili Mwenyezi Mungu akuoneeni huruma aliyekuweko huko mbinguni. Kwa hiyo walimu wana dhamana kubwa kabisa, wana dhamana ya kutengeneza kizazi ambacho kitachokuja kuwa ni kizazi mutamayiz, ambacho ni chenye kupambanuka, kizazi ambacho kitakuja kuendeleza ilmu na kitaendeleza umma kwa ujumla. Kwa hiyo hakikishe kwamba wanasomesha vizuri kwa ikhlasi kabisa, wasisomeshe kwa ajili ya malengo ya kidunia kwamba apate mishahara ndiyo basi. Hapana, bali lengo ni kubwa zaidi kuliko hilo. Wafundishe kwa ikhlas, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwataka wanafunzi wale waje wawe ni wenye ilmu kubwa ya kusaidia umma kwa jumla, na watahadhari kutokana na kudharau kukamilisha syllabus au kusahihisha na kadhalika, kwa sababu hiyo inaingia katika khianatul amana, kukhini amana, na mtu ambaye anakhini amana aliyopewa anaingia katika zile sifa za wale wanafiki. Naudhu billahi min dhalika. Ndugu zangu Waislamu, rifqan bil abnai wal banat, tunatakiwa wazee tuwe ni wapole kwa watoto wetu, tuwe ni wapole kwa watoto wetu, kwani wao wanakuwa katika hali ngumu nzito katika mitihani. Kwa hiyo tuwapunguzie majukumu, tuwasaidie katika kusoma na wala tusiwaache peke yao, kwani watoto hawatoweza kufahamu mengi ikiwa watasoma peke yao. Kwa hiyo kwani kufanya hivyo itawapelekea wao waweze kupasi vizuri katika mitihani yao, na ili tuje kupata watoto waliokuwa ni wema na watoto wenye ilmu ambao watatufaa sisi na wataufaa umma kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, almu'minu al-aqilu al-basir, mu'min mwenye akili ambaye ana uoni wa mbali, huwa alladhi yatadhakkaru bima yamurru bihi min ahdathin fi hadhihi ad-dunya ma amamahu min ahwalin wa shadaid yawm al-qiyamah. Huyo ni yule ambaye anayekumbuka kupitia haya ambayo yanayopita duniani, kuweza kukumbuka yale ambayo yatayokuja huko akhera katika shida na matatizo mbalimbali siku ya Kiyama. Kwani mitihani ya dunia ndiyo mfano mdogo tu wa hiyo mitihani ya akhera. Mtu anakuwa na wasiwasi, sijui mtihani utakuja vipi, sijui nitaweza kujibu au sitoweza kujibu, sijui nitapasi au nitafeli. Sasa hapa duniani sote tupo kwenye mtihani, sote tupo kwenye mtihani. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndiye aliyeumba uhai na umauti ili akujaribuni nyinyi. Tunaona ili akujaribuni, bala kwa maana mtihani huo, tupo katika mtihani duniani. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atakuwa na matendo mazuri zaidi? Kwa hiyo tupo kwenye mtihani, na siku ya masahihisho ndiyo hiyo siku ya hisabu. Na baada ya hapo kuna wale ambao wataufanikiwa watakwenda katika pepo, na wale ambao watauhasirika watakwenda kwenye moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo hatuna budi kufanya kujitayarisha vizuri na huu mtihani ambao tuko nao, kwa kufanya matendo yaliyokuwa ni mazuri na kuacha yale mabaya, ili ikifika siku ya masahihisho na siku ya matokeo, ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa ni mazuri. Na hayo tunatakiwa tuwafahamishe watoto wetu, tuwaelekeze na tuwaambatanishe kati ya hii mitihani ya dunia na akhira. Unaona mwanangu, huu ni mtihani mdogo wa dunia, una wasiwasi hivyo, huna raha, hulali kwa raha, huli kwa raha. Sasa huko mbele ndo kuna mtihani mkubwa zaidi. Kwa hiyo huo ndo unaohitaji matayarisho makubwa zaidi. Kwa hiyo tuwajenge watoto wetu katika imani hiyo, na sisi wenyewe pia, ili tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi, na tuweze kuwapata watoto waliokuwa ni wema. Watoto wasipelekwe tu katika masekula, baadaye mtoto huyo anakuja kupasi vizuri, anakuwa ni mtaalamu, lakini anakosa kujua wema kumfanyia mzee wake, anakosa kujua dini yake na muelekeza nini.
Sasa hapo itakuwa kazi bure. Inatakiwa watoto wetu tu waambatanishe na dini ili wakipata ilmu yao waweze kuitumia vizuri. Kwa hiyo tuwakumbushe watoto wetu wajitahidi kadri inavyowezekana, na sisi wenyewe tujitahidi kuwasaidia, na tukumbuke kupitia hii mitihani ya dunia, mitihani ya akhira, ili tuweze kujitayarisha vizuri na tuweze kufaulu mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiyo mikubwa zaidi na zaidi. Tumuombe Allah Azza wa Jalla atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliokuwa ni wema wenye kufanya matayarisho mazuri hapa duniani na kuvuna mavuno mazuri huko akhira. Tumuombe Allah Azza wa Jalla awafanyie wepesi watoto wetu na ndugu zetu ambao wanafanya hii mitihani au wanaotarajia kufanya, ili waweze kupasi na kufanikiwa vizuri katika masomo yao. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu ta'ala qala fi muhkami tanzilih inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد Zinjibar آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك التيسير، اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ووفق أبناءنا وبناتنا، اللهم اجعلهم مشاعل النور والهداية وخذ بهم إلى سبيل الرضا والولاية يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.